Zuchu, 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 nimekuita zaidi ya mara tatu. What a decision! Watanzania, siku mbili zilizopita Zuchu kupitia mwanasheria yake ameiandikia kampuni ya WCB barua official kupitia mwanasheria wao kuwa yuko tayari kuachia madaraka, lakini kampuni haiko tayari kurelease na kumpa barua ya majibu ya barua yake kutoka kwa mwanasheria wake. What a decision!
So huyo ni Mwijaku ambaye yeye amejaribu kutuweka wazi siku ya jana kwamba bidada Zuchu tayari ameandika barua kupitia mwanasheria wake kwa ajili ya kuachia nafasi yake pale WCB, kuondoka na kuvunja mkataba wake ambao alikuwa nao na kampuni ya WCB. Lakini kabla hatujaendelea, tafadhali show love kwa kubonyeza alama ya subscribe hapo ili uendelee kuwa mtu wa kwanza ambaye unapata story tunazokuletea kila siku na kila wakati. So wote tunafahamu kitu ambacho kinaendelea kati ya Diamond Platnumz pamoja na bidada Zuchu. Ndoa yao imeingia mtafaruku kidogo mara baada ya bidada kujifungua. Na mbaya zaidi tumeona mke wa Ricardo Momo ambaye pia ni ndugu yake na Diamond Platnumz pia amejifungua, na mbaya zaidi wamempa mtoto wao jina la Ali ambaye ni bidada mtangazaji wa WCB anayehusishwa kutoka kimapenzi na Diamond Platnumz hivi sasa. So katika hayo yanayoendelea, inasemekana kwamba Zuchu tayari anahitaji kuondoka pia na Wasafi. And of course ukiitazama bio yake ya Instagram ameondoa utambulisho kama msanii wa Wasafi na vitu vyote ambavyo vinahusiana na Wasafi ameviondoa kwenye Instagram yake. Hii inaonyesha ni namna gani hii issue ipo serious sana na iko sensitive sana. Pengine Mwijaku amezungumza kwa sababu anazo za ndani zaidi, au pengine ameongea tu. Tusubiri majibu kamili kutoka kwa uongozi wa WCB. Lakini natamani kufahamu maoni yako nini juu ya hiki ambacho kinaendelea. Ni uamuzi sahihi wa Zuchu kwa sasa kuondoka kwenye lebo ya WCB? Tayari amekuwa msanii anayeweza kujitegemea. Tafadhali dondosha maoni yako na sehemu ya comment hapo. Usahau kusubscribe channel hii. Hii ni Cash Online TV na mimi ni Given Kashimoto.